Naitwa Dina Marios, mtangazaji wa redio, mfanya biashara, mwanaharakati, mambo ni mengi. Leo niko jikoni kwangu na jikoni kwangu kumenoga kweli kweli, nikiwa na Simba Nazi. Hapa tutaenjoy uhondo wa mapishi. Sio wakati mwingi nawapikia chakula kupitia uhondo wa mapishi. Uhondo wa mapishi, uhondo wa misosi. Sasa leo jikoni kumenoga na Simba Nazi. Uhondo wa mapishi yamenoga na Simba Nazi. Karibu sana, twende hatua kwa hatua jinsi gani nitatumia Simba Nazi yangu leo kukupikia njegere ambazo nitazimix na nyama na nitaweka nazi, na si nazi tu ili mradi nazi, bali ni nazi ya pakti creamy kabisa kutoka Simba Nazi. Tuna mafuta ya kupikia ambayo ndo tutaanza nayo hapa. Simba Nazi hii pakti moja hii ni tui la nazi zile zito kabisa ambalo tunaambiwa limetoka katika nazi nne. Wewe wakati unakuna nazi nne unaweka bubu la pili, la tatu, la ngapi, hizi zimewekwa bubu tupu. Kwa hiyo ukiweka umeweka, huna haja ya kuweka matui si mangapi mangapi, unamaliza kila kitu. Kwa hiyo nitaweka vitunguu vyangu. Vitunguu vyetu vikiwa vinataka kuelekea kwenye brown, tutaweka kitunguu saumu sasa. Hii ni paste kijiko kimoja. Taacha ichemke ili nyanya zifanyaje, ziive. Nyanya yetu imeshaiva, tutaweka nyama hivi bila supu yake. Tutaweka carrot, nitaweka hii Knorr ambayo ni kwa ajili ya flavor, kwa ajili ya ladha, ina ladha nzuri sana. Kwa nitaweka chumvi, nitaweka njegere, nitaacha zichemke. Sipendagi kuweka pilipili hoho mwanzoni mwanzoni sana, nawekaga mwishoni ili zibaki na ukijani wake. Wenyewe mnaita pilipili mboga. Na hapa ndipo nitaweka Simba Nazi, tui zito, tui shata shata ndio nitakayoiweka hapa. Na hii bwana, uhitaji kuweka nazi nyingi, sijui 3, 4, au kama ambavyo ziko nazi zingine za pakti, unakuta unatumia nazi za pakti 3 au nazi za pakti 2, 4. Hii ni moja tu inatosha. Unaona ilivyo nyingi jamani. Hey. Nikikwambia zimewekwa nazi 4 humu namaanisha, unaona? Yaani mpaka yaani naona kama nimechoka hivi. Haiishi kwenye pakti nyingi, yani inatosha kabisa. Hebu ona jamani. Hii ndio Simba Nazi. Jikoni kumenoga, uhondo wa mapishi na Simba Nazi. Jamani, mwanamke, mdada, hata mkaka, bachela mmoja sugu ambaye anajipikia mwenyewe. Chagua Simba Nazi. Hii unaweza ukapika hata vyakula vitatu. Kwa wale ambao mko wachache wachache, unaweza ukapika kawali kako ka nazi, ukapika vinjegere vyako vya nazi, ukapika mchicha wako wa nazi, ukapika kisamvu kako ka nazi. Yaani kidogo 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 kidogo, ukifungua unaweka kwenye friji. Fresh kabisa yani. Umeona eh? Hii ndio Simba Nazi. Unahitaji kuweka pakti 3, pakti 4. Huo ni uharibifu wa matumizi mabaya ya nazi. Pakti moja tu iliyoshiba kama unavyoiona. Na mimi mchuzi wangu, I mean mboga hii naipika kwa ajili ya kula watu wengi, ndio maana unaona nimetumia yote. Lakini ningekuwa na uwezo wa kuipika mara mbili, nikapikia kitu kingine hivyo.
Hebu ona, ona ule uzito, ona tukisema tui zito halisi tamu kabisa ndio hili hapa. Ni nazi ya pakti, yes, lakini imewekwa katika pakti ili kukurahisishia wewe upishi wa haraka haraka, usianze kuhangaika kutafuta nazi nzima, koroma, muda wa kukuna, pengine hata kukuna hujui. Hii sasa ndio yenyewe nakwambia. Hebu ona, ona. Alafu imagine chuzi letu ili zito lilivyo lipo tayari hapo. Tazima jiko, takuja kuliwa na wali. Sawa? Na wali wetu huu hapa. Umeona mambo hayo? Na wali wetu pia tumeuweka nazi, Simba nazi. Wali wa nazi, wali wa na njegere za nazi zenye nyama. Na si nazi tu, bali Simba nazi.